Kazi gani ingine Gachagua anaweza fanya isipokuwa deputy president?
Ni akuwe tu landlord.
Mse anakaa kufanya ukulima.
Ama akuwe drug lord. Atulete tire kutoka Uganda.
This week on Wakenya Mashinani we have visited Ngong Town.
Unapanda, unashuka, umekonda, umefura, unakula, unashiba, unanona, unanuna.
Ai, hapa hakuna kitu inanifurahisha.
Msidharau madafu, maembe ni ya msimu. Kiona nyani mzee amehepa mishale mingi sana.
Sijui hiyo.
Karibu 111 state inaweza sawa moja moja mara tatu ya dano.
This is Wakenya Mashinani episode 10 Ngong edition. Hallelujah.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
And welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. I'm your good host, Jerry Mokua Sakwa. It's been an amazing journey. Every single place we visit has been amazing, from Kayole, Pipeline, Githurai. Kila mahali tunatembea nimekuwa niki have a lot of fun. In today's episode, we have visited Ngong Town kwenyewe. Huku ndio nini ilikuanga manifest.
Tuko Ngong hapa. Hapa ndio matatu kusema, matatu galo. Ngong ndio kusema, hii jeshi ndio kusema.
Wewe umesema tuko wapi?
Mimi nasema tuko Jibagajat.
Ngong Town is known for the famous Ngong Hills. Ngong Hills, hatutafika huko leo, leo tutakuwa Ngong Town, but Ngong Hills is also known for the watu huenda hiking nini, na pia time ya corona kalikuwa na kasiri fulani huko Ngong Hills. Ngong Town is mostly dominated with the Masai people. Wanatembeanga na ng'ombe zao by the way kila mahali. Just a funny story. Kuna time Masai aliingia na mang'ombe zake kwa mall. Sasa akaacha ng'ombe zikikula manyasi. Manyasi za plastic. Ya akikula chakula. Anyway, we're gonna have some good fun in here in Ngong. We're gonna learn about Ngong. We're gonna talk to the people of Ngong. Alafu niko na kaswali karahisi for them. So stick around and don't change that dial. Woo! Ah, wacha niruke kama Masai. Hallelujah. Twende.
Wakenya Mashinani.
And today's questions are misemo. Tunataka kujua kama watu wa Ngong wanajua misemo. For example, haba na haba. Aliye juu mwenda tezi na omo, alafu the most toughest one, cha mkufu. Ama hiyo iko angi msemo. Anyway, wacha tusikie watu wa Ngong kama wanajua hizi mamisemo. Haya, tulikuwa tunauliza watu misemo, unamalizia msemo. Haba na haba
hujaza kibaba.
Usimwage mtama.
Hiyo sijui.
Jaribu tu, usimwage mtama.
Sijui hiyo.
Haya, haraka haraka.
Haina baraka.
Mwenda tezi na omo.
Sijui hiyo.
Ah, jaribu bana, huwezi kataa zote. Jaribu mwenda tezi na omo.
Sijui hiyo.
Jaribu kidogo, mwenda tezi na omo.
Ah, sijui hiyo.
Jaribu tu mwenda tezi na omo.
Sijui hiyo.
Ai, aliye juu
mgoje chini.
Haya, cha mkufu.
Hata sijui hiyo.
Jaribu. Haraka haraka.
Haina baraka.
Mwenda tezi na omo.
Hali wali mkavu.
Ati mwenda tezi na omo?
Hali wali mkavu.
Haya, asiyefunzwa na mamae?
Ai. Asiyefunzwa na mamake? Ah, ufunzwa na ulimwengu.
Ah, very nice. Siku za mwizi?
Ni 40.
Na wewe ni mwerevu, si ndio? Cha mkufu?
Cha mkufu.
Cha mkufu.
Cha mkufu. Cha mkufu. Cha mkufu. Cha mkufu. Hiyo sijui.
Jaribu tu, hebu jaribu cha mkufu.
Cha mkufu. Cha mkufu ni beats. Beats.
Cha mkufu?
Beats ni zile za beats zile za
Ni misemo inaendelea cha mkufu.
Cha mkufu. Cha mkufu. Cha mkufu ni ya Catholic.
Haba na haba Asiyefunzwa na mamae Usimwage kuku.
hujaza kibaba. hufunzwa na ulimwengu. Hiyo ni gani? Simwage mkuku, usimwage mtama.
Oh. Alikuwa anataka kuangalia kama uko rala. Ni usimwage mtama? Usimwage mtama?
Usimwage kuku.
Usimwage mtama kwenye kuku wengi.
Yeah.
Umeipata? Haya, sawa. Mwenda tezi na omo?
Mwenda tezi na omo. Hiyo sijui.
Jaribu tu mwenda tezi na omo.
Aha. Sijui. Ah, hiyo.
Jaribu kidogo, hawezi shindwa na venye umepata hizo zingine zote. Jaribu tu mwenda tezi na omo.
Hiyo sasa ndio tricky.
Jaribu.
Mwenda tezi na omo. Wenda pole pole.
Ati mwenda tezi. Mwenda tezi na omo.
Ende pole pole.
Ya, sawa. Unajua misemo ya Kiswahili?
Misemo hizi ama
Msemo kama kwa mfano haba na haba, asiyefunzwa na mamae, mgagaa na upwa.
hujaza kibaba, funzo na ulimwengu, hali wali mkavu,
Na wewe umeiva. Haya, wewe nipe moja mimi nijibu.
cha mkufu.
Mwanafuhu.
Wakenya Mashinani.
Kwa jina ni Ishmael Ng'ang'a, mkaazi wa hapa Ngong, mahali kunaitwa Matasia. Muuzaji wa viazi hapa Ngong Market. Hii ndo hustle tunapiga hapa. Yeah.
Umeuza viazi for how long?
Saizi ni kitu 7 to 10 years down the line. Yeah.
Mbona ni viazi? Mbona hukuamua cabbage ama carrot ama mbona uliamua tu viazi?
Niliamua foodstuffs kwa sababu foodstuffs ni vitu zinahitajika day to day life, eh? Unlike vitu kama nguo na viatu, of which zinakuwaga ni occasional. Yes.
Kiatu unaweza nunua moja kwa mwaka.
Especially wewe mara ya mwisho ulinunua ni lini? Lazima ya leo ni ya shoot.
Kawaida tukitembea place zingine soko zuu kuanga nje, alafu unapata ni vibanda vibanda tu zimejengwa. So ulikuwa kabla hii place ijengwe kwanza?
Yeah. Tulikuwa hapa wakati tulikuwa tunatafutana na magunia na makaratasi kujikinga mvua, jua na vitu kama hizo. So hii soko kitu ya kwanza iko na advantage because kitu kama jua mtapatana, mvua, matope, mko sorted. Hapo unakuja ni kama unaishi estate. Ukitoka kwako unakuja unaingia wera, unlike zile soko zingine. Ukienda unapata matope imejaa, wakati wa jua ni mwamvuli nini. So hapo tunaweza sema walituweka mbele.
Ah, amazing. Na iko na disadvantage yoyote ama ni advantages tu?
Pia kuna disadvantage kwa sababu ukiangalia vile ilikuja ikapangwa, okay, si kila mtu anakuwaga fan wa kupanda panda juu. So unapata the higher you go, the hotter it becomes.
So the higher you go the lesser the customer.
Yes, the higher you go, the lesser the customer, because unlike open air mahali mnakuwaga mko at a same level whereby mtu akinunua hapa viazi anaona socks pale ama kiatu ananunua, hapa sahii ni different. Juu kama sahii floor unapata ni food stuffs peke yake. So ukipanda huku juu ndo utapata wasee wa manguo na makladi, vitu kama hizo. Unaona? So unapata kuna ka disadvantage. Unaona? So unapata customer mwenye sasa ako chini yangu huku basement, ajui, utapata ni mgeni, ajui kama kuna soko ingine huku juu. So yeye akiingia hapo anajua ni hapo.
Hata mi nimejua tu ni hapa. Ninyi sasa ndio
Sasa utajua kuna ingine huku chini na kuna wengine juu. Unaona? So kuna hiyo disadvantage kiasi.
hata uko na ka customer unaweza, oh, huyu atamuuzia. Hadi umeemploy watu.
Yeah. Hii kazi ni ngumu, huwezi peke yako. Kubeba magunia na saa zingine kuna traffic ya customers. So lazima mkuwe wawili hivi.
Ah, amazing. So what is the biggest benefit yenye umepata tangu muhame kutoka hiyo mkuje hapa?
The biggest benefit yenye tunaweza sema hapa, goods zina last for longer kiasi. Unlike ukiwa kwa open air whereby unajua sasa hizo weather conditions huwa zina affect hii food sana. Kama ni hiyo waru unapataga inaanzaga kushrink juu ya weather condition, maybe jua imepigwa na maji inaharibika, inaanza kuoza. So hapa hivi kuna hizo benefits. So hapo unapata unaweza store mzigo yako polepole, hata kama traffic iko chini ya customers unaweza uza polepole na utamake.
Amazing. Sawa, kitu ya mwisho unaweza ambia watu wenye wana watch?
Watu na watch nitawaambia wasichague job. So hata sisi tulimaliza chuo tukakuja tukajituma. So mimi naambia mavijana waache kupiga watu huko kwa barabara. Kazi ni kazi. Tujitume na God atatubless.
Wakenya Mashinani.
So today's topic is really interesting. So during the course of the month, people have been talking about Gachagua's impeachment, and we just want to know from the Ngong people, if he is impeached, what do you think he will do? Ni kazi gani Gachagua anaweza fanya apart from being a deputy president? So acha tusikie what they have to say and wewe unafikiria, by the way, ukiwa hapo una watch, unafikiria Gachagua anaweza fanya job gani isipokuwa kai namuita aje His Excellency Gachagua anaweza fanya job gani isipokuwa kukuwa deputy president? So let's see what watu wa Ngong have to say. Twende shaba. Kwa maoni yako unaona anaweza piga job gani?
Ni akuwe tu landlord.
Unaona anaweza piga job gani?
Hapo kwa landlord, unaona Gachagua ni msee amejipanga yenyewe. Hata sasa akitoka, tuseme sahi atoke ama kesho yake. Huyu msee anakaa kufanya ukulima. Anafaa kufanya ukulima.
Mbona ukulima?
Lakini mi si ati nasema atoke aende afanye ukulima, lakini hiyo job inakaa tu, unaona ni msee amerusharusha tu miaka, unaona? So akiwa na farm yake, akiwa ameweka tu ng'ombe, tumbuzi, nini nini, atatulisha vizuri. Alafu bado unaona uko Nyeri, anaweza hawezi kosa kiti, hawezi kosa kiti 2027. Hawezi kosa.
Lakini unajua kitu mse ajui, impeachment, mtu ukimpeachiwa, huwezi ukasimama kiti yoyote kwa gava.
Unaweza.
Huwezi.
Pia mi nikifikiria ni ngumu ukuwe deputy alafu urudi ukuwe kama KMP. Unaona, ni kama umeshukisha ni kama ukuwe driver wa gari alafu urudi ukuwe wa boda.
Umeshukisha cheo. Boda.
So unaona hiyo inakuwa tena ni tricky kidogo.
Ni tricky.
But hapo kwa farming mi naona iko sawa. Hiyo farming
Hapo kwa farming inamkubali. Farming inamkubali. Alafu bado huyu ni msee bado ako na vitu zake. Unaona at the moment ataimpeachiwa ndio utajua huyu msee alikuwa na mali yake amejiwekea. Utastukia ako na tuseme makampuni, ako na shamba mahali fulani analisha mang'ombe nini nini nini. Unaona? Alafu bado unaona Nyeri ni pahali pa chakula, unaona? Ni pahali pa chakula. So farming bado inamfaa. Hata kama atarudi huko kuongoza mahali pengine, farming inamkubali tu. Juu bado miaka amerusha.
Kweli.
Lakini sasa mimi ombi langu ni wasimtoe. Juu hakutaeleweka. Kitaeleweka, I mean, kitaeleweka.
Sasa wewe unaonaje hiyo farming na ongeze ka landlord kidogo?
Kama si landlord.
Hapo kwa landlord hapana, usimwambie landlord hapo.
Kwa nini landlord?
Landlord hapo unambeba vibaya sana.
Ama akuwe drug lord. Atulete tire kutoka Uganda. Liwe liwalo.
Wewe umesema zake ni malord tu, landlord, drug lord.
Hizo ndo zinaweza mfaa. Jonyewe kuimpeachiwa hapo sasa.
Ah, sawa sawa, asante.
Place yake.
Wazi, nimeshukuru sana.
Wakenya Mashinani.
And this is the saddest part of it, when I have to say bye-bye. Ngong has been amazing. The people have been amazing. I think my best person ni ule mtu alisema Gachagua atakuwa landlord. Ama mkulima. Anyway, thank you very much for tuning on to SPM Buzz. Until next week, Monday, 2 p.m. Ciao, ciao.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio? That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.